Tuko na David Pasco, tunakwenda kuzungumza naye lugha moja tu hapa, michezo. Lakini michezo hii bwana haijagandishwa. Friji lake lina shida compressor, eh? Washa nikukumbushe hilo. Kwa uzuri.
Bwana salama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki.
Chungu cha tano leo bwana.
Ndio.
Chungu cha tano na ndugu zetu Waislamu wamefunga, tunafurahi nao kwa sababu ni ndugu zetu.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati nasi pia tunapaswa kufunga.
Ndio. Okay.
Ukifika muda wa iftar tunafuturu, lakini muda wa daku pia tunapata daku.
Ndio.
Ndio mambo mazuri hayo.
Ni kweli.
Unaona umeshuka sasa, umeshuka.
Lakini nikikuona shida unayoongea na maoni yako hayo kama mheshimiwa, alafu unaongea vitu unaona kama vile
Ni kweli sio friji tu kila saa. Kwa hiyo swala Mungu, swala Mungu.
umefunga bwana. Umefunga wewe.
Aka aswa.
Umefunga, unataka ugawe daku kwa watu, daku na nani naftari.
Niko sawa sawa. Hawana shida ndugu zetu Waislamu. Hawabani.
Ndio, bwana David Pasco, bwana tuachane na mambo hayo ya iftari na mambo ya daku bwana. Taarifa zinapigwa kweli kweli. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, moto anauwasha unaonekana. Taarifa za kumaliza mkataba katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba nadhani unazo. Imebakia miezi michache sana ligi itakapotamatika na mkataba wake umekwisha. Hiki kiwango kiliwashtua sana mabosi wa Simba. Inasemekana bosi kubwa anamuita mezani wazungumze, lakini shughuli imekuwa nzito. Chama na management yake haifiki kuzungumza, na mpaka sasa hajaongeza mkataba wala hakuna chochote kinachoendelea. Tuanzie hapa, hizi ni mvua zinaashiria nini? Maana kuna mfumuko mkubwa kweli kweli unazungumzwa na baadhi ya wadau wa soka. Inasemekana kuna mara kadhaa anahusishwa kuhusishwa, lakini wakikaa vibaya mnyama huenda tripu hii watu wakapiga kweli fire baada ya kubipu.
Kwa maana kwamba sasa wameamua kupiga kabisa, sio kubipu.
Ndio.
Of course mchezaji akishakuwa na chini ya mkataba ukishakuwa chini ya miezi 6 anaruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu yoyote.
Very sure.
Kwa hiyo Chama nafikiri msimu huu anamalizana na Simba. Msimu ujao sasa ndo wanaweza kaangalia utaratibu mpya.
Yes. Okay.
Lakini kwa swala la Chama kuondoka kutoka Simba kwenda sehemu nyingine ni swala lingine mtambuka kidogo, unajua, kwa sababu Chama Clatous ni starman wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio. Okay.
Chama amecheza maeneo mbalimbali, amecheza Zambia, sio, ushapita Warabuni, amegusagusa maeneo tofauti tofauti. Lakini Chama usta wake umeimarika maradufu mara baada ya kukanyaga ardhi ya Tanzania, tena kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu sana mchezaji ambaye profile yake kubwa imeweza kukua kwa kasi ndani ya klabu moja, halafu aweze kusumbua mahakama na aende akacheze sehemu nyingine.
Okay. Yeah. Ndio.
Ni vitu vili tofauti, lakini inatokea pale ambapo wakikaa mezani katika masuala mazima ya maslahi, akaona klabu A au klabu B ambayo ndio inamtaka inaweka mzigo maradufu ya ule ambao anaenda kupata kwenye klabu yake ya zamani.
Yeah.
Management yake inaweza kaamua. Unajua wachezaji wetu ambao wameendelea, professional players kama kina Clatous Chama, kina Stefane, kina Pacome, kina Yao, hao ni wachezaji ambao hawakai mezani kudiscuss masuala mazima ya maslahi.
Okay.
Sio kwetu huku.
Yeah.
Yaani kule kuna timu kubwa kweli kweli ina discuss na inaenda kukaa mezani kufanya bargaining, wana bargain bwana Chama, Simba sasa hivi wanatakiwa wakupe mzigo kiasi fulani kwa sababu kuna ofa mezani.
Yes.
Kuna ofa kutoka sehemu fulani na kuna ofa kutoka kwa wapinzani wako wa karibu.
Yeah.
Je, uko radhi kuachana na hii ofa kwa ajili tu ya timu iliyokupa umaarufu na mambo kama hayo?
Ndio.
Mchezaji yeye mwenyewe ataangalia, lakini nyuma kuna watu wengi wanakula kupitia Clatous Chama.
Yeah, okay.
Sasa kwangu mimi kwa upande wa friji bovu kweli nazipata kwamba Yanga wanamviziaga Chama na sasa hivi wameanza kumvizia Chama.
Na sasa hivi inaonekana kwa serious. Wanakuambia yule rais wao kama vile Perez bwana anataka timu yao yani iwe na mastaa tupu.
Wanamjaza maneno. Wanamjaza maneno. Unajua Chama leo ameshavuka level ya kujazwa maneno.
Okay.
Nisikize kwa makini.
Very sure.
Chama Clatous ni mchezaji ambaye ni mkubwa.
Yeah.
Nilidude, unajua lile, nilidude.
Okay.
Amefikia level fulani age na kimbia, lakini sasa ukiangalia utampata nani kama Chama kwenye nchi? Simba wanaangalia leo hii wakimpoteza Chama, watafuata hiyo replacement yake watachukua how long ili kuweza kumpata mchezaji kama Chama.
Yeah.
Ni ngumu sana Simba kumwachia Chama Clatous kwenda Young Africans. Ingawa Yanga wanatajwa kwa sababu Engineer Hersi ameshafanywa interview siku moja akasema kwamba Chama is one of among of the one of, ameongea Kiingereza kizito sana kile kwa watu wenye akili timamu, the best midfielder we have in this country.
Best midfielder.
Unashtuka kwamba akaambiwa vipi, uko tayari kumchukua? Why not? Yuko tayari kucheza Yanga, why not? Ina maana kwamba sasa alivyoongea vile ni kwamba anajua kabisa pale Yanga hawana mchezaji kama Chama.
Ndio, majibu fulani hivi. Okay.
Sasa Chama sio mtoto.
Yes.
Chama ana akili timamu.
Hakuna star ambaye anawika kwenye timu yake kama Chama alafu leo aende kutafuta ustar. Maana pale Young Africans sasa hivi tayari kuna mastar wengine, unajua?
Yeah, kina Pacome, Aziz Ki.
Wanafananishwa pale na Chama. Kila mchezaji akienda pale Yanga anafananishwa na Chama.
Yeah.
Alikuja Aziz Ki akafananishwa na Chama, Azizi huyo, na akawa hata hapati nafasi chini ya Nabi.
Yeah.
Kaja Pacome kafananishwa. Leo Pacome tangu awike kidogo watu wameanza kumsahau. Azizi yule pale tena anafunga magoli sasa hivi, ana goli zake 13, Pacome hajafunga. Na Pacome hata kama amefunga, lakini ule mwendelezo ule wa moto kwenye michuano ya ligi ya ndani bado, ila kwenye ligi ya mabingwa Pacome top. Sasa ya
Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa.
eti Chama atoke pale Simba aende akapambanie sasa ustar pale Young Africans, afanye hiyo biashara yule. Mbali tu Chama ya kuwa star pale Simba na kulipwa mapesa mengi, Chama brand yake inakuwa maradufu kwa sababu ni yeye anaimbwa tu pale ndani.
Yeah.
Anaimbwa yeye mwenyewe. Hebu niambie mchezaji gani ukimwacha Zimbwe, mchezaji gani ambaye ana endorsement nyingi pale Simba? Ukimwacha Zimbwe Junior, Mohamed Hussein na Aishi Manula.
Yeah. Aishi Manula, yes.
Anayefuatia Chama Clatous ana endorsement kibao. Kwa nini? Ni mchezaji ambaye yuko top, lakini pia anavutia akiwa uwanjani, bidhaa zinatembea, so lazima watu waweke pesa nyuma yake, na amewazidi wachezaji wengi hawana endorsement kama Clatous Chama. Sasa unapoenda klabu ambayo unakuta kuna Aziz Ki pale moto, Pacome moto, we Chama naye atakuimba. Hawezi kubali hiyo biashara hata kama atawekewa mzigo mrefu, lakini Simba wataweka mzigo.
Ni kweli.
Na nikwambie, nilishakwambia siku moja kwamba Chama ni kipenzi cha tajiri pale Mohamed Dewji Mo, ambaye aliwahi kusema nimenunua Simba, watu wakamnukuu vibaya.
Ndio.
Amesema tu amenunua kwa sababu amenunua Isa, watu wakasema hey, kumbe amenunua Simba Isa.
Tumenunuliwa na sisi hatujui, maneno akawa mengi.
Sasa kama mtu anaweza kuchukua timu ndani ya misimu mitano tayari ameshapiga bilioni zake 51 huko. Sijui unaelewa hiyo point. Yaani kwa mwaka bilioni 10 point something, amruhusu Chama aondoke. Ina maana ni shilingi ngapi Chama anaenda kupewa huko sehemu nyingine? Kwa hapa nyumbani, labda nje.
Yeah.
Yaani Mohamed Dewji Mo anaweza kukubali akazidiwa ofa na vilabu vingi vya kaskazini Afrika. Let's say labda Berkane, labda Al Ahly, Shabib Real wale, labda uende Wydad Casablanca.
Lakini sio na watani.
Hao wanaweza kumtikisa tajiri.
Usma.
Sababu wale wanakuja 1.5 B, 2 billion, 1.8 B.
Yes.
Sasa wewe unakuja hapa kwenye kuchezea kwenye milioni 600, milioni 500, wewe bana wewe. Yaani Yanga wale hawezi kumpa Chama milioni 400, milioni 500 kumsajili. Hawana hiyo. Sijui unanielewa vizuri.
Mbona kama umekasirika hivi?
Nimekasirishwa kwa sababu Chama ni mchezaji pekee anayehusishwa mara nyingi kwenda kucheza Yanga, alafu msimu unaofuata anacheza Simba. Kama unaweza, why uhusishwe alafu usikamilishe hiyo deal?
Ndio mchezaji ambaye kipindi cha usajili anasajiliwa, alafu usajili ukipita anabaki Simba.
Anasajiliwa Yanga. Baada ya hapo yuko Simba. Ili Yanga waweze hiyo deal, hebu msimu huu tuone wafanye kweli kama wataweza.
Wafanye kweli. Hebu tumalize kimasiala masiala tu na uhalisia kwa kikosi cha Yanga ambavyo unavyokiona David Pasco na aina ya uchezaji wa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Ikitokea Yanga akaona isiwe shida, sisi tunataka mastaa hapa. Wao ndio wanasumbuana. Anapata nafasi, anaweza akaingia moja kwa moja kwa Gamondi.
Umetumwa wewe.
Mimi nauliza tu.
Umekula, umefutari, umefuru wewe.
Bado mjana nayo.
Uko sawa, una njaa. Hivi wewe leo kwa akili yako timamu, si umesoma journalism wewe?
Yeah, in mass communication.
Unaweza kuniuliza swali kama hilo? Mas?
Journalism and mass communication. Yeah.
Unaweza kuniuliza swali kama hilo mimi?
Wewe jibu swali kwanza.
Unataka makofi wewe.
Jibu swali kwanza.
Yaani wewe eti Chama aende Yanga Afrika eti akose nafasi ya kucheza, awekwe benchi.
Anaipata.
Na hii si wanaipata, tulia, sio unauliza swali.
Yeah.
Wewe unataka ujibiwe.
Jibu.
Yanga pale kuna mchezaji wa kumweka Chama nje pale? Nani?
Pacome Zouzoua.
Nani?
Aziz Ki nguo.
Chama ni typical number 10. Pale nyuma ma striker Chama anakupa mipasi ambayo hakuna mtu anakupa. Wewe sijui ushawahi kumuona Xavi Iniesta wewe?
Lakini
Ushawahi kumshuhudia Luka Modric? Na uzuri Luka anacheza hadi leo.
yes,
Luka 10. Sasa hebu muangalie Chama. Chama ana utulivu, akifika nje ya 18 hawazi mara mbili brother. Jana kagongesha milingoti pale. Mashujaa sijui kwa wamesimika nini. Chama akagonga mlingoti nge, mpira ukarudi ndani.
yeah.
Baadaye akagonga tena, lakini baadaye sasa cheki akaja akafanya utulivu. Amepigwa pasi moja na Zimbwe Junior, pasi mtambalizo, Mwamba hajaangalia mara mbili kamba.
Yeah.
Wewe angalia kina Fred wanaruka ruka tu amepoteza magoli ya sasa wewe niambie pale Yanga nani ana utulivu kumzidi Clatous Chama? Kwa namba 10 Aziz Ki ni mzuri, fine, lakini Aziz Ki ni mzuri kucheza, kucompose, kutembea uwanjani.
Okay.
Chama mpe eneo lake natural, acheze pale namba 10 afu uone. Yule Pacome Zouzoua, watu wanakosea kumfananisha na Chama ni kwa sababu watu wanautindiwa ubongo, lakini pia kuna watu hawajasoma, afu watu wengine hawajui mpira. Watu hata kozi ya grassroots hawana, eti oh Pacome na Chama. Pacome ni namba 8. Yaani Pacome anaweza kucheza namba 2, lakini ni mzuri sana kwenye namba 8, sawa?
Sikia.
Chama namba 10 ile pale.
Wakati tunazungumza mjadala wa Chama na Pacome, huu umeuingizia wewe.
Nimesema kwa sababu Chama akienda pale hakuna kumweka benchi.
Sikiliza sasa. Shusha monkali alafu zungumza kisporti. Kuna rekodi za msimu huu kaka, usizisahau na usijisaulishe.
Rekodi gani? Rekodi gani?
Tunapoanza kufananisha wachezaji kwenye msimu husika, hapo tunazungumza msimu huu.
Rekodi gani?
Kwa sababu hiyo misimu ambayo watu wanazungumza Chama na Pacome, Pacome alikuwa kwao huko. Tunazungumza msimu huu kwenye ligi, kwenye mashindano yote wanaoshiriki wamefanya nini, namba zinazungumzaje?
Namba ya nini?
Namba za mabao, namba za assist.
Amesema Jose Mourinho, nimemnukuu mzee wangu Jose Mourinho kwamba watu ambao hawajui football, watu ambao hawajui kuchambua mpira huwa wanawadetermine wachezaji kwa namba.
Ndio.
Utasikia tu namba. Yaani kwa sababu anajua namba, nikienda kwenye Google na zigugu napata. Na Google na Google napata. Lakini when it comes to talk about football, yani kuna watu wengi unawaweka knockout. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu sisi hatuangalii namba.
Okay.
Tunaangalia mchezaji ana perform, anasaidia timu yake kwa kiwango gani, anakimbia kilomita ngapi uwanjani, anafanya nini uwanjani, right?
Ndio. Sawa, hapo hapo.
Alafu
Anaisaidia timu yake kwenye nini? Anakimbia kwenye nini? Maanake mchezaji anakuwa na kasi gani kwenye kusaidia timu yako?
sawa.
Kuna watu wanasema pia Chama ni mzuri kwenye eneo la wapinzani, anapofika kwenye ile 18 ana utulivu mkubwa. Utulivu wa mtu kwenye 18 yanazaa nini?
Si anafunga magoli?
Yanazaa magoli.
Yes.
Sasa tunakuja huyo Chama na Pacome, Pacome ndo hana utulivu, ndo mwenye magoli mengi, mwenye utulivu ana mabao machache.
Magoli mengi, magoli Chama.
Unataka magoli gani? Ligi kuu, ligi ya mabingwa?
Chama, nikwambie kitu kimoja.
No research, no let speak.
Kwa nini kila mchezaji akija Tanzania atafananishwa na Chama?
Ni kwa sababu alitangulia akiwa na klasi kubwa.
Haushtuki? Haushtuki?
Kwa hiyo
Sio alitangulia. Kwani Pacome alivyokuwa kule alikuwa sio mzuri? Si alikuwa amechukua MVP kule?
alikuwa mzuri. Yes, amekuwa mzuri na ndio maana sasa hivi anafananishwa.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Kwa nini akija hapa Tanzania alikuja Aziz Ki, si ndio? Akafananishwa na nani? Na Chama, right? Akaja Pacome akafananishwa na nani? Na Chama. Lakini hawa wachezaji wanamrespect Chama.
Bwana umesikia?
Juzi Chama amepost akasema wamepata pointi 3, anamshukuru Mungu, wanaendelea na mapambano.
Yeah.
Azizi akaenda pale chini akampa heko. Ndivyo ambavyo maprofessional wanakuwa. Huku nje watu watatengeneza mijadala, nani ni nani, lakini wale wachezaji wanafahamu klasi yao. Kila mmoja anafahamu yuko hapa anafanya nini. Wanakuja kupiga pesa.
Yeah.
Wale wafanya biashara, mzee wangu, wakifananishwa wanaingiza pesa. Chama akifananishwa na wao kina Azizi na kina Pacome, Chama anapiga pesa.
Sasa
Na leo hii atakuja mchezaji yote afananishwa na Chama. Chama kwa standard na klasi aliyoiweka ndani ya timu ya ligi yetu ya Tanzania bara, misimu yote Chama aliyokuwepo hapa inachukua time sana, itachukua time sana wachezaji wengi kuja kupata ule ubora wa Clatous Chama. Ili umfananishe Chama na mchezaji mwingine, mpe misimu hiyo mitatu au minne acheze kwenye ligi yetu, alafu fanya comparison na Chama.
mitatu
Kwa hiyo Chama akienda pale Young Africans anaanza kila siku, labda aumwe. Yaani labda tu aumwe oi bintabani kabisa. Yaani kwa ICU ndo achezi. Tena Chama akiwa anaumwa kidogo kidogo tu hivi, si mafua ule pale.
anaupiga.
Umenisikia vizuri? Kwa hiyo Chama kuondoka pale Simba ni labda tu Simba wao wenyewe wakubali. Kwa maana brother bana kijana nenda.
Mimi na wewe mapo shughuli
Lakini kwa swala la pesa sasa kuna tajiri anayemfikia Mo. Yaani Yanga mpaka wajikusanye kusanye we ndo wapeleke hiyo pesa, mpaka wauze vitu huko.
kwenye usajili kwa sasa.
Nisikilize vizuri bwana. Wewe umekuja kuniuliza mimi maswali.
Tuzungumze reality ya usajili wa sasa.
Wewe umekuja kuniuliza maswali.
Na mimi ndo nauliza hapo.
Sawa.
Yaani swali langu ni kwenye usajili wa sasa Yanga mpaka wauzeuze vitu. Yaani Yanga hii kwenye usajili wa sasa. Yaani ndo hapo ndo swali langu lilipo mheshimiwa.
Ndo swali lako lilipo ni kwamba Yanga wanafanya nini?
Ndio.
Kinachowabeba Young Africans, wachezaji wanaenda kucheza pale kwa sababu Yanga wako kwenye top performance. Ndio maana wachezaji Yanga ni
Lakini sio nguvu ya kifedha. Kwa hiyo wale kina Joseph Guede, wale kina Pacome.
si walimsajili Aziz Ki milioni 700. Wewe waulize kambi ilikuwaje?
Wale wamekuja kwa ajili ya nini? Wale wamekuja kwa ajili ya mapenzi, sio pesa kumbe.
Kina nani? Kina Gede? Sasa Gede pesa gani? Pesa nyanya.
Hata kina Pacome.
Mchezaji amekaa msimu nusu msimu hajacheza.
Hata kina Pacome bwana.
Pacome amewekewa mzigo. Mzigo amepewa.
Sasa wewe umesema wanakuja kulingana na performance brother.
Sasa mzigo kama mzigo nimeshasema Yanga paka wajikusanye. Sikia maneno yangu vizuri.
Ndio.
Yaani paka waji bana Mavunde.
Wajikusanye.
Unatoa shilingi ngapi bwana? Bosi Mwigulu.
Huko kwako bei gani bwana? Bwana.
Bwana, tutakuja kuzungumza wakati mwingine.
Sasa pale kuna hilo jabali linaitwa Mo lenyewe tu linatoa mawe. Okay?
Tutakuja kuzungumza wakati mwingine.
Unamtaka nani? Ndio maana Luis amerudi pale.
Sawa.
Sasa Luis amerudi pale. Sasa Chama kama ataenda Yanga ni wao wenyewe Simba wakubali, na hawezi kuruhusu kwa sababu hawezi wakapata klasi ya Chama.
Waamue.
Nani namba 10 kama Chama? Watamtoa wapi? Kwa sasa Chama ndo mwenye timu yake bwana. Simba ni Chama na Chama ni Simba.
Ndio.
Chama ndo anafanya timu icheze, timu isicheze. Ifungwe 5 isifungwe ni Chama.
Okay.
Yeye kaamua tufungwe leo 5.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Akienda Yanga watakaa watu benchi atacheza. Huyo ni Chama tunamzungumzia.
Sawa David Pasco.
One of the best, best, best we have in this country.
Midfielder.
Niko sawa?
Sawa. Bwana ni David Pasco huyo. Ishu kubwa ilikuwa ni Chama na usajili wa mambo ambayo yanaendelea. Si nyakati za usajili, lakini vitu vingi vinazungumzwa kweli kweli, lakini huku mwisho bwana tuliibua mjadala kidogo kwa ajili ya kukuweka wewe sawa pia, na wewe pia unaweza ka comment hapo chini ukaeleza kile ambacho unakiamini kwa Chama na Pacome, lakini pia unaweza ukazungumza mengi na mazuri juu ya haya ambayo tumeyazungumza nyakati hizi. Hili ni friji bovu, mambo mengi yanazungumzika, inazungumzika kifriji friji kweli kweli. Ukitaka ile serious statistics zinasemaje nini, basi utakutana nao baadaye kwa kina Godrisi Muro pamoja nao kina brother Mamnyanyi na wengine kadha wa kadha. Lakini hapa tumepata vile ambavyo tunastahili kuvipata kwa nyakati hizi. Lakini wacha nikuambie tu ya kwamba nyakati zote hizi tukiwa tunazungumza hapa, tunawapongeza kweli kweli Jaba. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Bila kusahau Ola ni kampuni ya kisasa kweli kweli inayozalisha na kusambaza sabuni za maji. Sabuni zao zinatumika kwenye matumizi kadha wa kadha, kufulia, kuosha vyombo, kudekia nyumba, kunawia mikono na shughuli mbalimbali. Lakini pia tunawashukuru Tannice. Hawa ni kampuni